Naitwa Mr. Michael Odipo. Mimi ni mkaaji wa LD. Na kule LD sijaona kitu kama ambayo mimi naona Mombasa. Na kila ambaye anatokea Mombasa sielewi ni kwa nini. Mbona sisi kule kwetu tunapata hii jaba? Nimekuja huku kuambiwa kushika jaba ati sijui nitatolewa shilingi 10,000 na muuzaji atatolewa pesa ngapi? Sasa mimi nimekaa na chonga. Sasa yule muuzaji aenda ushikwe. Lakini mimi ninasema hii jaba si mbaya. Jaba ni poa. Mimi mwenyewe natumia. Hata tayari niko nayo nimetoka kuchukua ndio hii hapa. Na nimetafuta hii pesa kitambo niipate ndio nichukue jaba, nimetafuta asubuhi mpaka saa hizi. Na nimeuziwa shilingi 300 ambayo ilikuwa shilingi 50. Just imagine hata kama ni kutoa ushuru ya Kenya. Kweli hii inaeleweka hii? Eh? Tuongee tu kweli. Kama kuna vitengee inapigwa, hii jaba si mbaya. Madereva wengi wanatumia hii jaba kwa sababu wasilale. Na mimi naweza tumia hii jaba na naweza fanya kazi. Mbona wasibane hii mambo ya pombe? Mtu anakunywa pombe na analala. Eh? Pombe ndio mbaya, hii jaba si mbaya. Wale watu ambao wanauza maunga, mbona kuna vijana wanauza maunga kuna washikwi? Why jaba? Mimi nilikuwa nataka kuambia Abdulswamad, hii jaba iko sawa, na tafadhali tunakuomba jaribu ukae na wananchi wako vizuri. Sisi ndio tulikuchagua na sisi ndio tutakuregesha. Na kama unaona iko ngumu pia poa. Asante sana. Ndio hii hapa nimechukua saizi 300, ilikuwa ni 50. Just imagine. Tuongee tu ukweli. Saizi mimi nimekosa kuuza hii kitu. Nitasomesha mtoto na nini? Kuna mwenzangu anategemea hii kitu kusomesha mtoto. Na mimi nategemea kazi yangu hapa ya hawkers nisomeshe mtoto wangu, si ndio? Huyu pia jamaa pia anategemea kazi yake. Hii jaba nimechukua kwa sababu pia yule anatafuta. Mimi nikipatiwa saizi ukinipa pesa, kuna mtu pia anangoja kutoka riski kutoka kwangu. Tena huyu mwingine pia atapatia kwa mtu mwingine. Au sio? Na mimi nawaambia Mungu awabariki.
Niko na swali moja.
Yes sir.
Anani watu wa Mombasa saa ingine kwa TikTok na mitandao wanafanya hii vita ikuwe ni kama ni vita ya kidini. Wanasema huko Central venye Gachagua anapiga ni vita ya pombe, ndo maana huku Mombasa wanafaa wapige vita ya muguka.
Ha?
Sasa hawaelewi kwamba pombe ni haramu lakini muguka si haramu. Hawaelewi hiyo maana. Hawajui pombe iko na madhara kubwa kushinda muguka. Hebu waambie, kwa sababu kuna watu kama hawaelewi.
Okay. Wacha nikujibu kwanza alafu nitakueleza. Hii muguka hii ni mimea imepandwa na ile pombe imetengenezwa na machemical. Hii muguka ukichonga hautalala na utafanya biashara yako vizuri. Na ile pombe, hebu chukua hiyo kwanza. Kuna hiyo pombe ambayo inaitwa smart. Hiyo simatika inaitwa simatika.
Spirit.
Hiyo simatika ukikunywa utakuwa namna gani? Hebu kunywa chupa mbili, unazima, hata biashara yako pia inaweza ikaibiwa. Sasa mimi naweza kueleza hii muguka, hii ni majani imepandwa na imemea. Na Mwenyezi Mungu ndiye alifanya kitu ikamea. Haijatengenezwa na chemical. Hii ni mimea imemea kama ile miti wakati Mwenyezi Mungu alileta miti ikamea before wanadamu kuja hapa duniani.
Kuna watu wengine wamama Waarabu huku wanalia sana, wanasema kwamba wanaume wao ile ni ya doa, ile ni tendo la doa, hawaliwezi.
Okay.
Lakini pia hiyo miaka nimekaa hapa Mombasa kidogo, wanawake wa wabara hawalii. Sasa kuna mtu mmoja pale kwa mtandao akanichekesha akasema, itakuwaje unakula pilau ama biriani alafu unakula muguka yako? Sasa pengine hiyo kitu ya na huko Meru hatujasikia watu wakisema kwamba ati hawana watoto, lakini hiyo kilio iko Mombasa. Ni shida ya huku iko ama ni majivuno?
Okay, let me tell you something. Hapa Mombasa wao wana shida yao. Mimi ninachonga na saizi nina watoto wanne. Na saizi nina mmoja nategemea anakuja. Sasa mimi mbona bibi yangu ali wao wameshazoea hiyo mambo ya kulia. Manake yeye anachonga huku, baba anachonga huku. Mtoto atafanya nini? Sasa tubidi avute bangi basi. Ama kuwe mwizi. Ndio kwa maana wizi imeendelea sana Mombasa. Wana watoto wajishughulishi, mzazi huko anachonga ama huko anachonga. Utapikia mtoto saa ngapi?
Ya mwisho baba, tukimaliza, kuna watu wanasema huku watoto hawasomi juu ya miraa, lakini gavana Embu akauliza, ule mwanamke kauliza, kwa nini watoto wa kaunti wangu wanasoma wenu hawasomi na miraa inatoka huku?
Okay, hata nikwambie kitu moja. Hawa ambao wanasema wasomi, hawa wazazi wajukumike watoto wao wasome, na wangekuwa wakali shike kifimbo watoto wangesoma. Mimi kule Eldoret, mbona kule mimi sijaona mtoto ambaye asomi? Miraa nusu mpaka pale kando ya skuli na wote wanasoma. Mimi sijasikia kitu, nimesikia hapa Mombasa peke yake. By the way, lakini kule hakuna shida yoyote. Lakini hii majani inapigwa vita na hii ni mimea. Hii ni mimea inamea, sio chemical. Nikimalizia nasema Abdulswamad, wewe kama mbunge wetu, nasema hivi, Waache wale wenzetu wapate riziki yao, na pia mimi nipate kuchonga na nifanye kazi na bidii. Na wewe ukitoa, mimi nitaanza kulala, ikifika jioni mimi sina pesa, nitashika panga, niambia mimi nimeenda kuwa. Hapana, hatupendelee hizo. Wacha kila mtu apate riziki yake, akitoka aenda kwa nyumba polepole. Mtu ana watoto watatu, anategemea muguka, anasomesha huko, wengine anataka kula. Umemfungia, atapata riziki wapi? Bismillah, tushukuru kile ambayo tunapata ndugu yangu. Hebu tufungulie majani ingie. Angalia ni kidogo sana, eti hii 300 na sijalipa rent. Why? Thank you so much and God bless you.
Okay. Sawa, asante.